Haleluya. Karibu tena katika siku nyingine njema na ya kipekee, na leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2018. Wow, Boxing Day, siku ya Jumatano. Haleluya. Heri ya Christmas kwa wale ambao hawajatazama matangazo haya kwa muda mrefu kidogo. Na leo tuna ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome katika Utenzi wa Uhakika ambao unasema alituleta katika ushirika. Wow, alituleta katika ushirika. Andiko la ufunguzi ndio katika waraka kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 3 ambao unasema hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kuwa na ushirika nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Oh, haleluya. Maana ushirika wetu ni pamoja na Baba na mwanawe Yesu Kristo. Mchungaji anaanza kusema jambo kubwa kuhusu Noeli au Christmas ni kusudi la Bwana Yesu kuzaliwa katika dunia hii na umuhimu wa kusudi hilo kwa binadamu. Hilo jambo kubwa kuhusu Christmas. Sio zile nguo nzuri, chakula kizuri, ile hali ya kukaa na familia kwa pamoja. Kuna zaidi ya hapo. Mchungaji anasema kusudi kubwa ni kuhusiana na Bwana Yesu kuzaliwa, kusudi lake ambalo lilimfanya kuzaliwa hapa duniani na umuhimu wa kusudi hilo. Anasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 alisema ya kuwa alikuja ili tuwe na uzima na kuwa nao tele. Lakini bado halikuwa kusudi kuu zaidi. Wewe una kusudi kuu zaidi. Ni kweli alikuja tuwe na uzima. Ni kweli alikuja ili tu afe na afufuke na tuondolewe dhambi. Lakini kuna zaidi ya hapo, kuna kusudi kuu. Na ndio mchungaji anasema hapa. Anasema hata hivyo uzima kutoka na kupitia Yesu Kristo, maana kutoka kwa Yesu Kristo na kupitia kwa Yesu Kristo ilikuwa ni ili tuweze kuwa katika ushirika na Mungu. Oh, wow. Hii ndio kusudi. Hii ndio lengo. Yaani ungesema yale yote yalikuwa ni namna au njia ya kufikia ili kusudi. Kusudi ni hili, kwamba tuwe na ushirika na Mungu. Oh, hii ni kubwa mno. Kwa hiyo uzima ulitupa ile namna ya, kwa sababu ilibidi tuje katika daraja la Mungu ili Mungu aweze kuwa na ushirika na sisi. Kuna maneno ya Kiswahili ambayo yalitolewa kutoka kwa Kigiriki yanaitwa koinonia. Ni ule muunganiko, ni ile komunio. Ndio yanachozungumza hapa, ndio ushirika unaozungumza hapa. Kuwa kitu kimoja na Mungu. Isingewezekana kama tungekuwa tuna uzima tofauti na Mungu. Ndio maana Kristo alikuja akafa akatupa uzima wake ili aweze kutupa uwezo wa kuwa katika daraja moja na yeye, tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Sababu ni ushirika huu ambao mwanadamu aliupoteza katika bustani ya Eden. Okay, mchungaji anaendelea kusema katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza sura ya 9 inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu alituita katika ushirika na mwana wake. Na ukisoma katika waraka wa kwanza ya Yohana sura ya 1 sura ya 3 ambao ndio andiko letu la ufunguzi, inasema ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwanawe na mwana wake Yesu Kristo. Anasema hili ndilo Yesu alifanya liwezekane kwetu. Alizaliwa ili kutuleta katika ushirika au umoja na Baba. Haleluya. Hili ni jambo kubwa, ni jambo kubwa mno. Unapaswa utafakari, urudie tena hii mistari, uangalie kiini chake, uelewe. Tupo katika daraja moja na yeye. Ni kubwa kuliko malaika. Malaika kwetu sisi wanatutumikia, wanatumika kwa ajili yetu. Hello. Okay, tunasema sasa tunaweza kutembea na Baba. Ya maana akaishi ndani yako, wewe uko ndani yake, yeye uko ndani yako. Mungu yote umekuwa maskani ya Mungu. Anasema tunaweza kuzungumza naye na kumdhihirisha kwa sababu ya Yesu. Kama ambavyo Mungu alikuwa anashuka wakati wa Adam, kabla ya anguka katika ile Eden, alikuwa anakuja kuwa na ushirika na mwanadamu kila jioni. Ndivyo ambavyo sasa hivi anakuwa na ushirika na sisi masaa 24 wakati wote popote.
Tunasema sasa tuishi katika uwepo wa Mungu milele tu ndani yake, yeye yu ndani yetu. Ni muunganiko wa kitukufu sana kama Yesu alivyoomba katika Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 21. Sasa tu katika umoja usiotenganika pamoja na yeye. Hii ni ya kipekee, na ndio maana Paulo anasema hii miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu anaishi ndani yetu. Sema hichi ndicho hufanya Noeli au Christmas iwe na stahiki au na stahili ya kusherekewa. Ni kusherekea umoja wetu na Bwana. Haleluya. Jifaidishe na muunganiko wako na Bwana na ufurahie faida zako za yote yaliyo yetu katika Kristo. Kwa maana kwa kuunganishwa na Bwana na kufanyika kuwa roho moja pamoja naye, na ndio maana roho wake anaweza kukaa ndani yetu. Kuna mambo mengi sana tumepata. Kuna faida nyingi sana tumepata. Haleluya. Lakini hutaweza kuzifurahia hizo faida kama hutaelewa kwamba muunganisho na yeye, kama hutaelewa muunganisho huu na ushirika huu na umoja huu. Haleluya. Pata muda kutafakari tena maneno haya tuliyosoma na mistari hii, rudia tena. Unahitaji kuelewa hili. Hakika litabadilisha mambo mengi sana kwenye maisha yako. Fanya sala hii kwa pamoja. Sema, Baba wa thamani, daima nina shukrani kwa furaha na heshima ya kuwa mmoja na wewe, ya kuwa katika ushirika na wewe. Neema yako itele sana juu yangu na hekima yako huniongoza kutembea katika na kutimiliza hatma yako kwangu. Oh, haleluya. Katika jina la Yesu, amina. Sala nzuri sana iliyosheheni uelewa na ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Unaweza ukaipitia tena, unaweza ukairudia tena, unaweza ukaitafakari tena. Amen. Haleluya. Basi unaweza ukasoma mstari ifuatayo kwa ajili ya kujifunza zaidi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Waraka kwanza ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7 na Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari neno la leo linalosema alituleta katika ushirika. Na hii ndio maana ya Christmas, ndio tunachofurahia Christmas. Ndio sababu fanya Yesu aje kuzaliwa hapa duniani ili tuweze kuingia katika ushirika. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.